Kidogo hiyo. Yaani hapo ungeendelea kidogo tu. Tuta, ungeniua.
Ah, we baba mwongo.
Nilikumisi sana mpenzi wangu. Unajua umeniacha miezi 3 sasa.
Nalijua hilo. Nilikumisi pia.
Sasa usishangae kwa nini nahema. Na kama unavyonijua mpenzi wako, nakupenda sana, siwezi kukusaliti.
Hapo unadanganya.
Sasa nifanye nini ili uamini kwamba ninachosema cha kweli?
Amna bana. Nakupenda pia.
Sawa. Sasa naondoka.
Bado nataka. Bado.
Bado nini? Wewe sikiliza.
Tena bana.
Hebu niache.
Njoo
Sitaki.
Njoo bana.
Usiniache.
Sasa bibie, mimi naona tumeshindwana. Na mimi ninachotaka unakijua ila hutaki kuelewa. Naomba uelekee tu ulipotoka. Si unanielewa? Hey, bibie.
Hapana bosi, naomba nisamehe. Naomba nisamehe bosi wangu. Si unajua tena hali ya kule kijijini.
Hapana.
Naomba nisamehe bosi, mimi sina pa kwenda.
Hapana, sikiliza.
Mimi nikitoka hapa nitaenda wapi? Unajua kabisa maisha yangu ya kijijini yalivyo. Naomba nisamehe.
Hapana, wewe nenda tu kijijini. Si unajua maisha huko. Na kama ulikuwa unajua maisha ya kijijini yako vipi, kwa hiyo ungebaki hapa na kutekeleza kile ninachokwambia. Kwa hiyo kama umeona kijijini kunafaa zaidi, basi bora uende kijijini.
Hapana bosi, naomba nisamehe. Naomba nisamehe niendelee kubaki hapa. Unajua kabisa mimi nikiondoka hapa sina sehemu nyingine ya kwenda. Maisha yangu ya kijijini wewe mwenyewe unajua jinsi yalivyo. Naomba nisamehe.
Hapana. Ondoka. Sawa.
Hapana bosi, naomba nisamehe.
Hapana, hapana. Nenda chukua mzigo wako. Hapana, hapana.
Naomba nisamehe. Nikitoka hapa nitaenda wapi mwenzio?
Sikiliza, chukua, chukua, chukua.
Unajua kabisa. Hapana bosi, naomba nisamehe.
Muda, muda, muda.
Naomba nisamehe.
Hapana, hapana. Nenda.
Mimi naishia hapa bana. Wewe uko nenda mwenyewe.
Si ungenipeleka mpaka pale tu jamani.
Sawa, ningekusindikiza ila kuna mshikaji wangu Maliki inabidi niende kwako, kuna jambo kidogo tuzungumze. Kwa hiyo wewe nenda, siku nyingine nitakusindikiza mpaka nyumbani kwako.
Sawa.
Niambie lini unakuja tena?
Kuja? Kuja unauliza tena? Hata ukitaka kesho, kesho kutwa, yani mimi uchokewe.
Njoo kesho kutwa, sio kesho.
Sitaki, nakuja kesho. Ili uingize mwingine. Najua hiyo.
Niko gizani penye mwangaza wa pata pata. Maisha magumu, ndoto zangu zimeyeyuka. Mshikaji kafia geto, mtaa unalia. Kila kona kuna hadithi, lakini ni sawa na giza. Nafsi yangu inahisi huzuni,
Samahani kakaangu. Samahani sana. Nilikuwa naomba nisaidie 2000 nikapate kula, nina njaa, sijala kakaangu.
2000 tu.
2000 tu kakaangu, 2000 tu itanitosha.
Safari hii ni ngumu, lakini sitakata tamaa.
Asante. Asante sana, Mungu akubariki.
Ah, sijali, haina shida.
Nikiwa peke yangu na mawazo yaninijia, kila sauti ya sireni inanifanya nifikirie. Watu wa mtaa wananiangalia kwa hofu, kila siku ni vita, lakini roho yangu inazidi kuwa na nguvu.
Shida nini mpenzi wangu?
Hivi Maliki, unataka nikwambieje? Nishakwambia sikutaki. Kwani hutaki kuelewa? Yaani mimi siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Mwanaume mwenyewe huna hela, upo upo tu. Kuna kitu gani ambacho naweza nikafanya na wewe? Yaani kwenye hizi level za kukaa na watu kama wewe, nishavuka. Tayari na mwanaume wangu ana sifa kama zote.
Sio rahisi kama unavyofikiria unajua. Na siwezi kukuacha kirahisi unavyofikiria. Sawa? Nimewekeza muda wangu mwingi kwa ajili yako. Afu eti kirahisi rahisi tu unaniambia umeniacha. Why?
Ndoto zangu.
Eh? Wewe unafikiri pesa ndo kila kitu kwenye maisha yako? Sikia nikwambie. Kila kitu ni mapenzi ya kweli mwanamke. Nikwambie hicho kitu. Sijui umenielewa? Na usifikirie huyo mtu anakudanganya tu, hawezi kukuhudumia hivyo unavyofikiria wewe. Huo ni ugeni tu Mati. Atakutumia, atakuacha. Alafu utakuja kunikumbuka mimi.
Sikiliza kwa makini. Utake usitake utaniacha. Na usipotaka kuniacha wewe, nitakuacha mimi mwenye na tayari nishakuacha. Na kama ukiendelea kunifuatilia, nitakuitia mwizi. Mpuuzi mmoja wewe.
Kesho itakuwa na mwangaza. Hawajela wanakaribia, mawazo yangu yamekwama. Safari hii ni ngumu, lakini sitakata tamaa. Nikiwa peke yangu na mawazo yaninijia.
Ndugu yangu, alichonifanyia mwanamke sio kitu kizuri sana katika maisha. Huwezi amini, nimewekeza muda mwingi sana kwa ajili yake. Yaani leo mimi wa kunitukana hadharani na ananidharau. Yaani nimeamini kwenye maisha usimwamini mwanamke ndugu yangu. Mati, mimi sio kunifanyia haya, anaonifanyia.
Hivi vitu kama hivi vya kuongelea nyumbani Maliki. Afu unaongelea barabarani kama si aibu.
Kaka, twende nyumbani nitakusimulia mengi.
Nafsi yangu inahisi huzuni, natumai kesho itakuwa na mwangaza. Hawajela wanakaribia, mawazo yangu yamekwama. Safari hii ni ngumu, lakini sitakata tamaa. Ni mchezo wa hatari, ni maisha ya wizi. Nafikiri leo, kesho sitajua ni wapi, lakini nitaendelea kupambana. Moyo wangu hauwezi kushindwa, nitatembea katika giza.
Wewe